Mchungaji wa Simba alikuwepo hapa pia kwenye viwanja vya Mbagala Zakhem kushuhudia nusu fainali ya pili ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Kumbuka Simba Sport amekwisha tinga kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Majina yangu ni Memorasi ya Sylvester, kwenye kamera iko Fabian, na sasa hivi nazungumza na mchungaji atuambie furaha yake baada ya chama lake kutinga kwenye hatua ya fainali. Mchungaji, uko vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nimefurahi sana.
Naona umepiga maombi hapa huu uwanja mpaka maombi yamesikika.
Kwanza wewe tumetoka na wewe mbali tokea makundu nakumbuka. Kumbuka sema hadi nilikuwa naisema.
Sema kabisa ukasema Simba itakwenda fainali.
Basi. Tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutendea. Hili jambo hili tumemsihi sana Mungu. Leo nimefunga ni siku ya tatu kwa ajili ya kuombea Simba aende finali. Kwa hiyo nimefurahi Simba yale ambayo tumeyaomba Mungu kayasikia na kilichotokea ndio hicho. Ukiniambia mchezo mimi sikuuona. Muda mwingi nilikuwa naomba.
Una enjoy.
Muda wote nilikuwa naomba.
Unaomba.
Nilikuwa naomba.
Bwana, bila maombi ili jambo lingekuwaje?
Ya, kwa hiyo muda lingekuwa ngumu hata yale magoli angekubali. Kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho. Hata kama anakaa kuangalia ile VAR anaweza karudi akamwambia goli, nyinyi mtasema nini?
Hamna cha kusema.
Sasa mmemnyongwa.
Kwa hapo mnaangalia
Kwa hiyo tulibadilisha mpaka akili yake yule referee. Mungu mbadilishe akili yake.
kubwa.
Ni kubwa na Mungu alikuwa pamoja na sisi. Na nishukuru kitu ambacho kimefanyika leo. Kwenda nusu finali au finali. Finali hii tumeingia finali hii kwa kishindo baada ya miaka 32. Kwa hiyo miaka 32 sasa hivi ndio tumeingia nusu finali baada ya miaka 32.
Finali.
Na mkumbuke kuna vijana hawajawahi kuona Simba ikienda nusu finali. Safari hii wameweka rekodi ya kuona Simba ikienda finali. Na cha muhimu na cha maana, narudia tena, ni Simba akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho kama tulivyokuwa tumesema, maana yake ni hii: Simba mwaka kesho ataenda kombe la dunia la vilabu.
Kombe la dunia Simba Sports.
La vilabu. Ya, atakuwepo Bayern Munich, atakuwepo Liverpool, atakuwepo Arsenal, Simba naye atakuwepo. Maana wao watakuwa ni watu wameshiriki kombe la dunia wakitoka katika bara la Afrika. Na nahisi kuna timu zimeongezwa ila vilabu, lakini sisi kwa sababu tutakuwa mabingwa, maana yake safari ya kwenda kombe la dunia tunayo, wala hatuna shida nayo. Yeah.
Bwana mchungaji, watu waliwakatia tamaa mpaka mnafika fainali, watu hawajaamini kile ambacho kimetokea. Simba yuko fainali sasa hivi na yuko Afrika Kusini, kesho anarejea. Una lipi la kuambia wale ambao waliwakatia tamaa?
Na kutubeza hata baadhi ya waandishi wa habari wengi sana walitusema vibaya. Wengine wanasema hatuioni Simba hii ikienda robo. Wengine wanasema hatuioni Simba hii ikienda nusu. Wengine wanasema hatuioni Simba hii ikienda finali. Lakini
Kila hatua inayozungumzwa inapita.
ya, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu, yote yametimia. Asanteni sana. Nimefurahi sana siku ya leo, hata kuongea na shindo kwa sababu ya furaha nilionayo. Na Mungu mambo aliyotenda hapa. Mungu atenda kitu kikubwa sana siku ya leo.
Unawakumbuka wale ambao wamewakatia tamaa nyinyi?
Ndio tunawakumbuka wote.
Mpaka unawaona ulikuwa unakaa nao au?
Mpaka wengine walikuwa wanakutana kwenye redio. Mpaka mtu anakuambia huyu kocha huyu hafai. Siye kuona kocha kocha huyu hafai.
Padri huyo
Haiwezekani kocha msaidizi alafu akaja akafundisha timu kubwa kama Simba. Tumemhifadhi huyo mtu. Na kesho saa 6 nitakuwepo Kipenga. Lazima naye aitwe. Aje adhibitishe ile maneno alikuwa anazungumza. Yeah.
atasemaje sasa wakati Simba yuko fainali?
Sasa atasema nini tena? Na mimi najua kesho kitu atakimbia, hawezi kuja. Maana ni aibu, alafu ni mwana Simba. Afadhali ingekuwa ni mtu wa Yanga, ni mwana Simba. Kwa hiyo kwa ujumla yale maono ambayo tulikuwa tunataka na uongozi wetu na rais wa Simba Mohamed Mo yote yametimia, na mchungaji wa Simba tutakuwa anasema yametimia.
Lengo ni nyie kufika tu fainali ama na kikombe mnakihitaji mchungaji?
Kwanza mwalimu wa Simba yeye target yake aliyopewa, target yake ilikuwa ni kufika nusu finali. Wakati amekuja akamwambia, je, unajua Simba sisi tunaijenga hata leo. Mpaka leo tunajenga Simba. Kwa hiyo akamwambia Simba kwa sababu tunaijenga, hakikisha anaipeleka nusu finali. Yaani malengo alipewa. Kwa hiyo kaachieve malengo, sasa hivi tuna change imeongezeka ya finali. Na change nyingine inakuleta ubingwa. Kwa hiyo ni mwaka huu ni wa kwetu sisi. Ni sisi wenyewe wetu tushinde kuchukua ubingwa.
Slogan unazikumbuka zile mnaanzia kwenye hatua ya robo fainali?
Nazikumbuka sana.
Umeanzaje kwenye robo, ilikuwaje?
Kwa hiyo kwamba na sasa kusahau.
Umesahau tena?
Nikumbushe kidogo. Nikumbushe kidogo.
Umeanza hii tunavuka.
Hii tunavuka, hii tena sisi itafanyeje? Hivyo hivyo mpaka tumefika hapa.
Kwenye fainali unatamani slogan gani?
Hii kombe hili tunachukua.
Semaje? Hii tunachukua.
Hii finali hiyo hivyo. Kombe hili tunachukua. Hili tunachukua. Ningetamani iwe hivyo. Ya.
Sasa una neno gani la kuzungumza sasa, kwa sababu sasa hivi mnamsubiri mpinzani wenu ambaye mtakutana naye kwenye hatua ya fainali?
Sisi ni kuomba mimi tena nataka nikutane na Berkane huyo finali ili ninyooshe ajue kwamba yeye, ili ajue kwamba Simba ni timu tofauti kama hii timu aliyokutana nayo.
Nyooshe.
Simba ataenda pale Morocco Na Simba atashinda goli moja au atatoa sare ama atafunga goli moja. And then tunakuja Benjamin Mkapa sasa.
Mnakuja mnamalizia.
Ya Benjamin Mkapa kama kawaida yetu, lisilowezekana ndani ya Benjamin Mkapa linawezekana. Ndio hivyo
Mambo yawe vizuri kwenye dimba hilo, wakute kila kitu kimeisha.
Yaani ndani raha Benjamin Mkapa kila kitu kinawezekana kwa Simba, sio kwa timu zingine. Kwa Simba kila kitu kinawezekana ndani ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wao leo washinde matano, leo wafungwe, shauri zao. Sisi tunamsubiria huyo mtu atakaye finali. Ila naona nafasi kubwa Berkane ndio atapita. Maana kule alipata goli 4. Leo yule jamaa hawezi kumfunga. Ya kuja kutukuna kuja kutimiza nani.
Mtimiza wajibu.
Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo wana Simba wana furaha duniani kote. Ni kitu ambacho tulikisubiri kwa muda mrefu sana. Hata Mama Samia leo ana furaha sana. Maana timu ambayo alikuwa anaitegemea nayo imevuka Simba Sports Club.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante.